Haya ni makala maalum, ndiyo maana mtindo wa masimulizi ni tofauti. Tunajadili mada ya magonjwa ya kuzuka, hasa yanayoambukizwa haraka na kwa watu wengi. Hiki ni kipindi ambacho ulimwengu umetiwa breki na ugonjwa wa korona, Uviko 19 au COVID-19 kama unavyoitwa na watu katika makala na masimulizi tuliyotalii. Kuna magonjwa mengi yaliyozuka na kuathiri watu wengi katika vipindi mbalimbali vya historia ya binadamu. Hii video ni sehemu ya kwanza ya kushughulikia magonjwa haya. Ya pili itatolewa baadaye. Tutaanza kwa kupitia msamiati ambao hutumiwa kurejelea magonjwa kama haya tunayojadili. Tutataja mifano ya msamiati tuliopata ukitumiwa katika maeneo mbalimbali. Kisha tutataja ule ambao sisi tutatumia. Mtatuwia radhi maana tutachanganya ndimi. Tutataja maneno machache ya Kiingereza na ni katika juhudi za kudadavua kabisa kinacholengwa. Tukishashughulikia msamiati, tutatoa mifano ya michipuko ya magonjwa mbalimbali ya kuambukiza tangu zama za zama. Hii ni sehemu ya kwanza kama tulivyotaja awali, na tunatoa tahadhari, sisi si madaktari, ni watafiti tu. Tuanze na visawe vya ugonjwa au magonjwa. Tutasema maradhi, uwele au ndwele, ukongo na pengine senene na nyunde nyunde kuelezea dhiki zinazoandamana na ugonjwa. Kuna magonjwa ambayo kawaida hupatikana katika maeneo fulani ulimwenguni. Kiingereza chake ni endemic. Endemiki wengine wanaswahilisha. Kwa mfano, ugonjwa wa malaria wapatikana kwa kawaida katika maeneo mengi ya Afrika. Wenyeji huenda wapate uwezo wa kuhimili magonjwa kama haya, lakini wageni kawaida wataathirika. Inabidi mara nyingi wachukue hatua za kujikinga dhidi ya maambukizi, prophylaxis kwa Kiingereza. Mbinu kuu ni chanjo na dawa za kuzuia maambukizi. Tunatoa tahadhari tena, sisi si madaktari, ni watafiti tu. Tuanze na ugonjwa uitwao plague. Kiswahili chake ni tauni. Ni ugonjwa wa kuambukizwa, unasababishwa ama unaletwa na bakteria kwa jina Yersinia pestis. Unaenea kutoka kwa wanyama hadi binadamu. Ugonjwa wa korona pia ulienea kutoka kwa wanyama. Magonjwa kama haya Kiingereza chake ni zoonotic. Ugonjwa wa tauni huenezwa na wadudu na vinyama vidogo, hasa viroboto na panya, na hata binadamu wanaougua. Lakini pia plague yaweza kuwa ugonjwa wowote unaosambaa katika eneo fulani na kuwaua watu wengi. Katika makala hii, ugonjwa kama huo wa kusambaa hasa ambao ulitokea kabla ya sayansi kupiga hatua tutauita baa. Tunatoa tahadhari tena, sisi si madaktari, ni watafiti tu. Ugonjwa unaweza kuathiri watu wengi kwa wakati mmoja na kuambukizwa haraka kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine katika eneo ambalo sana sana ugonjwa huu haupatikani. Kiingereza chake ni epidemic. Tumetalii msamiati unaotumiwa kurejelea ugonjwa na magonjwa sampuli hii. Wengine wanasema magonjwa ya kuambukiza, maradhi ya kuenea, mweneo, magonjwa ya kipuku, magonjwa ya mlipuko, ambukizo, Mzagao, janga, epidemiki, wengine wanatohoa. Ila sisi katika makala hii tungependa kutumia neno ambukizo kwa maana ya epidemic. La ugonjwa wa korona ungeenea tu katika eneo la awali kule Uchina, tungesema kuna ambukizo la korona huko. Lakini ulienea maeneo mengine nchini Uchina, bara Asia hadi ulimwengu mzima. Kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, ugonjwa unapoenea kote ulimwenguni si epidemic tena, bali ni pandemic kama ulivyo korona sasa. Tumetalii msamiati unaotumiwa kurejelea hali hii. Wengine wanasema gonjwa, kwa mfano gonjwa la korona. Wengine wanasema ugonjwa unaoenea sana, pandemia, msambao, janga kubwa, ugonjwa tandavu, kikumbo. Sisi katika makala hii tutatumia ambukizo mkumbo kwa maana ya pandemic. Tutaanza kwa kuangalia magonjwa ambayo yalitokea kabla ya historia, yaani katika kile kipindi ambapo historia haikuwa imerekodiwa katika maandishi. Kuna maambukizo ambayo yalitokea miaka 3000 kabla ya Kristo, na ushahidi ni wa wataalamu wa historia chimbo au akiolojia kutoka vijiji viwili kule Uchina. Katika kijiji kimoja, maiti za waathiriwa zilirundikwa katika nyumba moja kisha ikachomwa. Waathiriwa walikuwa wa umri tofauti tofauti, yani kulikuwa na watoto, vijana na watu wazima. Eneo hili linaitwa Haminmaga. Pia katika eneo la Miaozigou huko huko Uchina mlipatikana kaburi la jumla ambapo watu wengi walizikwa pamoja. Maambukizo hayo yaliyofanya maiti kuchomwa katika nyumba moja na pia kaburi la jumla yalitokea katika kipindi kimoja. Pili, kuna ambukizo la homa kali ya mafua lililotokea mwaka 1200 kabla ya Kristo. Lilitokea Uajemi, Asia Kati na Kaskazini. Liliathiri maeneo yaliyokuwa na wakazi wengi kama mji wa Babylon. Idadi ya waliokufa haijulikani. Rekodi zake zilipatikana zimehifadhiwa katika lugha ya Kisanskiriti na jina lilopewa ni flu, ambalo lafanana na jina flu linalotumiwa katika Kiingereza sasa. Dalili zake ni kama za homa kali ya mafua ya kisasa, kikohozi, kuumwa na kichwa, homa, maumivu ya macho, machozi pukupuku, kamasi zenye damu au wagonjwa wakawa wanatokwa na damu puani. Kisha kuna baa la Athens lililotokea miaka 430 kabla ya Kristo. Lilidumu kwa miaka 5. Yakadiriwa watu 100,000 au thuruthi moja ya wakazi wa Athens walikufa kutokana na maambukizi haya. Hamna uhakika, ila yakisiwa kuwa ilikuwa homa ya matumbo na msongamano wa watu ulichochea, kwa maana wakati huu vita baina ya Athens na Sparta vilikuwa vikiendelea. Kwa hivyo wa Athens walikuwa wamejificha, wamejistiri mjini na walikuwa wamesongamana. Baa hili liliwawezesha Wasparta kushinda kwa sababu wa Athens walikuwa wakiugua. Kisha kuna baa la Antonine ambalo lilitokea mwaka 164 baada ya Kristo. Hili ni ambukizo mkumbo lililotokea wakati wa utawala wa Kirumi. Linakisiwa kuwa maambukizi ya ndui au hata surua. Lilienezwa kutoka sehemu moja hadi nyingine na wanajeshi, kwa sababu milki ya Kirumi ilienezwa zaidi kupitia vita.
Yaelekea lilimuua mfalme wa Kiroma kwa jina Antonin na ndio maana likapewa jina hili. Idadi halisi ya waliokufa haijulikani, lakini ilikuwa mamilioni. Watu wakaukumbatia Ukristo kutokana na hofu kuu ya maangamizi kipindi hiki. Kisha kuna baa la Cyprian ambalo lilitokea baina ya mwaka 250 na 271 baada ya Kristo. Lilikuwa ambukizo mkumbo lililowaua watu 5,000 kwa siku moja mjini Roma. Liliutesa ulimwengu kwa miaka 20 hivi. Hatimaye watu zaidi ya milioni 1 waliaga dunia. Wanahistoria hawana hakika ulikuwa ugonjwa gani hasa, maana sayansi ya magonjwa haikuwa imepiga hatua sana. Kulikuwa na majaribio ya kupunguza ueneaji wake kwa kumwagilia maiti chokaa na kuzichoma vilevile, kama historia chimbo inavyoonyesha. Kisha kuna ambukizo mkumbo la tauni la Justinian mwaka 541 baada ya Kristo, na ulikuwa mwanzo wa ambukizo mkumbo la kwanza la ugonjwa wa tauni. Baada yake kulitokea mengine matano kabla ya ambukizo mkubwa kubwa la ugonjwa mweusi ambalo tutaangalia hivi punde. Lilitokea Ulaya na Asia. Yakisiwa 50% ya watu Ulaya walikufa kutokana na ambukizo hili. Kisha kuna ambukizo la ukoma karne ya 11. Ugonjwa wa ukoma ulikuwepo kwa miaka mingi, lakini katika karne ya 11 visa viliongezeka sana Ulaya. Wengi waliamini wagonjwa wa ukoma waliugua kama hukumu ya Mungu kwa sababu ya dhambi zao. Unyanyapaa ulizidi na watu waliougua wakabaguliwa sana. Hii leo ugonjwa huu wajulikana zaidi kama ugonjwa wa Hansen, labda kupunguza unyanyapaa unaoandamana na jina la ukoma la Kiingereza leprosy. Kisha tushataja ugonjwa mweusi mwaka 1346 hadi mwaka 1356 baada ya Kristo. Hili ndilo ambukizo mkumbo mbaya zaidi kuwahi kuusibu ulimwengu. Yakisiwa labda waliokufa walifika milioni 20. Ulikuwa ugonjwa uliowapukutisha watu kama majani wakati wa upepo, msimu wa kupukutika majani. Ni aina mojawapo ya ugonjwa wa tauni ambao uliathiri Asia, Afrika Kaskazini na Ulaya. Yaani kuna aina tatu za ugonjwa wa tauni. Tena ulikuwa mwanzo wa maambukizo ambayo yangeukumba na kuutikisa ulimwengu hadi mwaka wa 1960. Watu walidondoka na ikawa vigumu kutekeleza maziko ya maiti sufufu. Viroboto wa panya kwenye meli walieneza nduli huyu kila kituo ambapo meli zilitia nanga. Binadamu waliougua wakaueneza pia. Athari zake zilikuwa zaidi ya kupunguza idadi ya watu kwa 60% ulimwenguni. Wafanyakazi wakawa wachache, maana wengi walikufa. Kisha hali ya hewa ikaathirika, ikawa baridi kiasi, misitu ikaongezeka, na hii ni baada ya idadi kubwa ya watu kufa. Ugonjwa huu Kiingereza chake ni Black Death. Kwa ugonjwa huu tunamaliza sehemu ya kwanza ya masimulizi haya. Tumeangazia magonjwa 8, na katika video inayofuatia tutaangazia magonjwa mengine 12 kabla ya kufikia korona. Tulisema sisi ni watafiti wala si madaktari.
Na pamoja na maeneo tuliyotalii kukuandalia mlo huu ni yale ambayo yameorodheshwa hapo. Iwapo umependezwa na kazi yetu hii, tuunge mkono, onyesha umeipenda hii video, bofya subscribe na ugonge kengele usipitwe na mengine kama haya. Tazama video zetu nyingine. Zaidi, fanya juhudi kujikinga na maradhi, maana kama Waswahili wasemavyo, heri kuzuia kuliko kuuguza. Asanteni.